Uhusiano kati ya kanisa na wanasiasa ukiendelea kuwa ngumzo hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dkt. Timothy Ndambuki amewataka viongozi hao kutolisahau kanisa iwapo watafanikiwa kupata nafasi za uongozi, akiongeza kuwa matarajio ya kanisa kutoka kwa viongozi waliowachagua ni kuona wakitimiza walioahidi na kutumia rasilimali kwa njia ifaayo kwa mwananchi wa kawaida.
Kama kanisa limesimama na any regime, ni lazima nayo regime irecognize kanisa. Ni lazima yule ambaye amesimama na kanisa, kwa sababu matarajio ya kanisa ni mengine. Tunatarajia kuona haki ikitendeka, na hayo ndio matarajio tu ya kanisa. Tunatarajia kuona rasilimali zote katika taifa zikitumika vilivyo kwa ajili ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu hawa ndio wanaumia sana.
Askofu Mkuu amesema kwa miaka mingi kanisa limekuwa likishirikiana na serikali katika kutekeleza baadhi ya miradi kama vile kujenga mashule, lakini siasa zimeonekana kuleta mgawanyiko unaochangia kusimama kwa miradi na kuzorota kwa uchumi wa taifa hili.
Tangia mwanzo, the role of the church is to complement the government, and that is why we work together, pamoja, sio siasa. Hapa katikati tumegawanywa kisiasa miaka mingi tangu uhuru, na ndio hapa hivi kuna economy hapa inalala ambao we have not yet exploited. Kwa sababu gani? Siasa mbaya na hasa sana kudharau watu wa regions zingine, yeah?
Hata hivyo, Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki alimtaka Rais mteule wa Marekani Donald Trump kufanya kazi na kanisa la nchi hiyo kwani ilimuunga mkono kwa pakubwa kupata kiti cha urais cha Marekani.
Kwa hivyo naye Trump tunataka tumwambie naye asimame na kanisa vilivyo, asiye akasahau kesho. Siasa tunafanya Kenya, lakini hatujui siasa ni nini, na hatujui siasa sio kuchagua mtu. Siasa eh? Ni policy gani tunataka kupursue ilete usawa, ilete haki, iongeze umaarufu katika nchi yetu, iongeze mapato kwa mwananchi yeyote wa kawaida.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki alizungumza haya alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Kang'etha, eneo la Masii, kaunti ya Machakos. Caro Christopher, Undugu TV.